Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na hivyo basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa mahususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu katika maeneo yote. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba uponyaji na kufunguliwa ni haki yako. Na kabla ya kuendelea basi nitoe tu shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini pia na wao wenyewe kuchukua hatua na kwenda kuwafundisha wengine. Tunapofanya namna hiyo tunakuwa tumetimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo nikupe hongera sana wewe ambao umefanya hivyo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli. Kazi yenu ni njema na washukuru sana. Msiache kuomba. Endelea kuomba kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Maombi yenu ni ya muhimu sana. Maombi yenu ndo yanaleta tofauti. Hivyo msiache. Unakumbuka story ya Musa wakati wakina Joshua wanapigana? Musa alikuwa juu ya mlima anaomba, na alikuwa akinyanyua fimbo wakina Joshua wanashinda, akiteremsha fimbo wakina Joshua wanapigwa. Alafu Haruni na mwenzake wakamsaidia Musa kwa kushika mikono. Kwa hiyo na ninyi mnaposhiriki katika maombi, maana yake ni kwamba mnanishika mikono na kile ambacho tunakifanya basi kinafanyika vizuri. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisapoti vipindi vya Neema na Kweli kwa fedha. Tunasema asante, kazi yenu ni njema. Tunawashukuru, na nikutie tu moyo kwamba kama wewe umekuwa ni msikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na haujawahi hata siku moja kuchangia kutoa kwa sababu adui amekudanganya huna kitu cha kutoa, hebu siku moja amua kumgomea adui. Hebu siku moja amua kumgomea ibilisi. Sema no, mimi ni mbarikiwa wa Bwana, ninacho cha kutoa. Chukua hatua utoe, usapoti vipindi vya Neema na Kweli, na kuhakikishia ukifanya hivyo hutakaa uache tena. Maanake hiyo furaha utakayopata ndani ya moyo wako ni furaha isiyokuwa na kifani. Kwa hiyo natarajia basi utaweza kufanya namna hiyo mwezi huu. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu. Tunaenda kwenye Warumi 1:16, na tumekuwa tukiangalia mambo kadha wa kadha. Kumbuka tunaangalia uponyaji na kufunguliwa ni haki yako, na jambo ambalo nimekuwa nikilisisitiza na nitaendelea kulisisitiza tena ni kwamba sio wewe unayemsubiria Mungu akuponye na kukufungua, bali ni Mungu ndiye anayekusubiria wewe uweze kufanya maamuzi ya kupokea uponyaji wako na kufunguliwa kwako. Na kwa sababu hiyo basi, hebu tujikumbushe mambo machache alafu tupige hatua tena, na tutakuwa tumemaliza wiki yetu vizuri kabisa. Anasema kwa maana siionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba injili inapohubiriwa, nguvu ya kuponya, nguvu ya kufungua na nguvu ya kufanya miujiza inaachiliwa. Na kwa yeyote atakayeamini, kwa yeyote atakayekubaliana na huo ujumbe ambao unazungumzwa, basi anasema automatically huyo ndugu atapata wokovu, atapata uponyaji wake, atafunguliwa. Sasa hebu tuende kwenye Warumi 10 tena, tuangalie pale kuna mambo kadhaa. Warumi 10 mstari wa 16 hadi wa 17. Kuna mambo kadhaa nataka tuyaangalie. Tuliyasema lakini nataka tupeleke kwenye practical kwa mara nyingine tena. Angalia mstari wa 16, Warumi 10:16 hadi 17. Anasema lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa nikisoma kwenye Biblia Habari Njema wamepatia tafsiri vizuri, kwa sababu Biblia Habari Njema inakubaliana kabisa na kwenye Biblia ya NIV, New International Version, walivyotafsiri. Labda nisome New International Version kidogo kwa wale wanajua lugha ya Kizunye, alafu tutatoka tutaenda kwenye Kiswahili, alafu mambo yatakaa vizuri. NIV anasema hivi, but not all the Israelites accepted the good news. For Isaiah says, Lord, who has believed our message? Consequently, Faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ. Sasa kwenye Biblia Habari Njema akaitafsiri, anasema hivi: lakini wote hawakuipokea hiyo habari njema, maana Isaya alisema, Bwana ni nani aliyeamini ujumbe wetu? Hivyo basi imani inatokana na kuusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno linalomhusu Kristo. Sasa zingatia, tuko kwenye Warumi 10:16, lakini tungeweza tukarudi nyuma kidogo ili tujue. Maana watu wanadhania kwamba imani kusikia neno tu. No, no, lazima usikie, kama ni neno liwe neno linalomhusu Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Na ndio maana ukirudi nyuma kidogo, ama tukirudi, ngoja tuanze mstari wa 9. Twende mstari wa 9, hiyo hiyo Warumi 10, tuanze mstari wa 9. Anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. 11. Kwa maana ama kwa sababu andiko la nena, kila amwaminie nani? Yesu, hata tayarika. 12. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, yani Yesu, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana, Bwana yupi? Bwana Yesu, ataokoka. Kwa kila atakayeliitia, kila atakayetafuta msaada kupitia jina la Yesu ataokoka. 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Kumbuka anazungumziwa nani hapa? Ni Yesu. Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Wamsikie kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa rafiki, kwa hiyo anasema imani inatokana na mimi kusikia ujumbe, na huu ujumbe unahusiana na habari za Kristo, kwamba Yesu Kristo ndiye mponyaji, Yesu Kristo ndiye mfunguaji, Yesu Kristo ndiye mwezeshaji, Yesu Kristo ndiye anaweza kukutana na changamoto zetu zote. Sasa ule mstari wa 16 angalia, anasema hivi: lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo unapata ufunuo gani? Ufunuo tunaopata hapa rafiki ni kwamba kuamini siku zote kunaambatana na utii. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kuamini maana yake ni kukubaliana na kisha kuchukua hatua. Huwezi ukasema unaamini pasipo hatua yoyote. Kwa kama na wewe unasema unaamini kuwa Yesu yes ni mponyaji, then unatakiwa uende kwa Yesu kupata uponyaji wako. Okay. Ngoja nikupe mfano mwingine labda okay. Twende tukasome andiko. Nitarudia mstari wa 16 mpaka wa 17 tena, sawa? Alafu kwenye ile Biblia Habari Njema. Sawa rafiki? Alafu tutaenda mahali tukasome mstari tena tuangalie tujiridhishe. Okay. Anasema hivi, Biblia Habari Njema. Anasema, lakini wote hawakuipokea hiyo habari njema, maana Isaya alisema, Bwana ni nani aliyeamini ujumbe wetu? Hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Sasa Biblia yetu ya kawaida ya Swahili Union Version ulionayo inasema hivi: lakini sio wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani hutokana na kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, ama ujumbe unamhusu Kristo. Kwa hiyo maana yake nini? Kama nina changamoto, labda ninaumwa, nina uvimbe, ama ninatoka sijui na damu, ama nimeambiwa nina kansa, ama nimeambiwa sijui na ukimwi, ama sijui nimeambiwa kitu gani, ama madeni yamenizidia, lazima nisikie habari njema ya Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ndio jibu la changamoto yangu. Nikishasikia hii habari njema kwamba namna gani Yesu Kristo anaweza kunitoa katika changamoto nilionayo, then natakiwa nikubaliane nayo. Kwa mwingine ndio inaitwa kutii, tunaitaga utii wa imani. Tunakwenda sawa sawa, utii wa imani. Sasa hebu twende tukaangalia kwa vitendo kwamba hili jambo linafanyikaje. Maanake wengi huwa wanasikia habari njema lakini hawachukui hatua. Okay, labda kabla tujaenda hapo nizungumze kitu hichi. Chukulia umeajiriwa, unafanya kazi, alafu umeamka asubuhi unasikia homa mwili mzima, kichwa kinauma, lakini pia una homa unaisikia. Lakini unavyoamka Unasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Okay, twende taratibu. Wewe kusema kwamba unaamini kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona haitoshi. Lazima kuamini kwako kuambatane na hatua ya utii. Sasa ukiendelea kulala kitandani ukasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, hivyo kwa kuwa mimi nilipona mimi ni mzima, alafu wakati huo ukanyanyua simu ukapiga ofisini ukasema jamani sitaweza kuja kazini leo, naoma kali sana, kwa hiyo nitakuwepo nyumbani. My friend, why hospitali? Maana yake usipoenda hospitali wewe tutakuzika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuamini kwako kumekufa, imani yako imekufa, haina action, haina hatua. Kwa mtu aliyeamini habari njema angefanya nini? Angetii ile habari njema. Unatiije? Ungesema okay, neno linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Tena Yesu alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu. Kwa hiyo nitajiuliza swali, okay, watu walio wazima, watu wenye afya zao wanafanya nini sasa hivi? Ningesema okay, watu walio na afya zao ambao hawana homa sasa hivi angekuwa ameamka, amekwenda bafuni akaswaki. Baada ya kumaliza kuswaki angevaa nguo tayari kwa ajili ya kwenda kazini. Kwa hiyo nafanya nini? Nitatoka kitandani. Kwa nini natoka kitandani? Kwa sababu sina homa. No, no, no. Homa naisikia, wala sikatai kwamba homa haiko katika mwili wangu, naisikia. Ndio maana temperature imepanda, kichwa kinauma, natetemeka baridi. Lakini nachofanya nini? Nasema neno limesema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Na kwa kuwa watu waliopona wenye afya huwa wanaenda kupiga mswaki ama wanaswaki, wanavaa nguo, wanajiandaa kwenda kazini, na mimi nanyenyuka, sio kwa sababu hali ya mwili inaniruhusu, lakini kwa sababu neno limesema. Kwa hiyo nachukua hatua sawa sawa na hiyo habari njema kwamba Yesu Kristo ni mponyaji wangu na yeye alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Kwa hiyo nitatoka, nitaswaki, huku nasikia homa bado, huku kichwa kinauma bado, nitamaliza, nitachukua maji ya kuoga, nitaingia, nitapasha labda maji moto, nitaanza kuoga. Inawezekana bado nikawa nasikia maumivu, lakini muda wote nafanya namshukuru Mungu, nasema asante kwa maana mimi ni mzima, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Na kama nilipona maana yake mimi ni mzima, napokea uponyaji wangu Baba, huku najiandaa kwenda kazini. Inawezekana mpaka nimemaliza kuvaa nguo za kazini bado nasikia homa. Then nitakachofanya nini? Kama hali yangu sio mbaya sana, nitatoka nje, nitachukua gari, nitaenda kazini. Kama hali yangu naona ni nzito sana, maana yake ni kwamba nitasema okay, nitakaa sebleni pote mbali, nitaishia kuangalia TV. Lakini kitu ambacho sitaki ni kurudi kulala kitandani. Kwa sababu gani? Ugonjwa unalazimisha nilale kitandani. Ugonjwa unataka ni utii wenyewe nilale kitandani. Na neno linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Kwa hiyo natii neno. Kwa hiyo kama natii neno, sirudi kitandani. Niko radhi niende nikakae sebleni niangalie hata TV. Niko radhi nichukue kiti niende nikae nje ya nyumba yangu nile upepo. Naweza nisiwe na nguvu ya kwenda kazini, lakini walau nikakae nje. Naanza nini? Nafanyia kazi neno. Ndio anasema sio wote waliotii ile habari njema. Okay, twende kwenye neno nikakuonyesha kwa vitendo. Twende Marko 5. Twende Marko 5. Haleluya. Marko mlango wa 5, nitaanza mstari wa 25. Sikia hii kitu. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusiweze hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Anasema aliposikia habari za Yesu. Kumbuka habari njema zinamhusu nani? Zinamhusu Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Sasa huyu mama alisikia wapi hii habari njema? Turudi mlango wa 3, alafu turudi tena mlango wa 5 hapa. Tena kwenye mlango wa 3. Kwenye mlango wa 3 na nitaanza ule mstari kama wa mstari wa 9 wa 10 pale. Mstari wa 9 wa 10. Mstari wa 9. Marko 3:9 mpaka mstari wa 10. Anasema akawaambia wanafunzi wake, huyu ni Bwana Yesu, ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye, kwa sababu makutano wasije wakamsonga. Maana yake ni kwamba makutano walikuwa wanamsogelea Yesu, kwa alikuwa anaona kama hawa wanaweza kuja kunikanyaga, to crush him. Mstari wa 10 anasema maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kwa hiyo anasema watu walipokuwa wanaona Yesu anafanya uponyaji walikuwa wanamrukia Yesu ili wamguse, na tunafahamu walipomgusa walipona. Tunakwenda sawa? Sasa ili tuweze kuelewa kwa nini walikuwa wanataka kumgusa, hebu turuke tena twende kwenye Marko 6, alafu tutarudi Marko 5. Marko 6, alafu nataka tuende mstari wa 50, kama tuanze mstari kama wa 54 hivi, alafu tena mpaka mstari ule wa 56. Marko 6 mstari wa 54, alafu tena mpaka wa 56. Anasema hivi, ama 53. Anasema hata walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti wakatia nanga. 54. Nao wakisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi, kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. 56. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliogusa wakapona. Kwa hiyo tunapata rekodi hapa kwamba watu walipokuwa wakimgusa Yesu walipona. Sasa turudi kwenye Marko mlango wa 5. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huyu mama alikuwa akitokwa na damu kwa muda wa miaka 12, ametumia fedha zake zote, ametumia mali yake yote, amekwenda kwa madaktari na waganga wa aina mbalimbali, bado asipone, bali amefilisika. Maana yake anasema aliposikia habari za Yesu, angalia ile Marko 5:27. Marko 5:27. Marko 5:27 anasema hivi. Anasema aliposikia habari za Yesu. Kwa alisikia nini? Alisikia kwamba watu wakikutana na Yesu, akikuwekea mkono unapona, akikutamkia kitu unapona, lakini na wewe mwenyewe ukimgusa unapona. Sasa huyu mama ana tatizo la kutokwa na damu, na kufuatana na utamaduni na torati ya Musa, mtu yoyote mwenye tatizo la damu haruhusiwi kuingia katika mkusanyiko wa watu wengi, anatakiwa awe ametengwa. Sasa kumbuka huyu mama kwa miaka 12, na kama huyu mama anatoka damu kwa miaka 12, rafiki, kumbuka kitu hichi, zingatia, watu walikuwa wanajua, sio mgeni katika jamii. Na je, ingekuwa imetoka siku 2 siku 3, ungeweza kusema ameficha. Lakini kwa miaka 12 maana yake ni kwamba atakuwa ametoka, ameenda kwa daktari huyu imeshindikana, ameenda kwa daktari huyu imeshindikana, ameenda kwa daktari huyu imeshindikana, ameenda sijui kijiji kile kule kuna mganga gani imeshindikana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndugu zake wamejua fulani. Kumbuka mtu anayetokwa na damu kila siku mwili wake unadhoofu. Kwa hiyo ina maana alikuwa na dalili zote za mtu mgonjwa na hawaruhusiwi kuja katikati ya watu. Lakini akasikia habari njema kwamba sikiliza, sio lazima uende Yesu akuwekee mkono, sio lazima uende Yesu akutamkie kitu. Wewe mwenyewe unaweza ukaenda ukigusa vazi lake utapona. Kwa hiyo mama aliposikia hii habari njema, nini kilitokea? Moja, imani. Kumbuka anasema imani inakuja kwa kusikia ujumbe, na huu ujumbe lazima uwe unamuhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo mama aliposikia ujumbe kwamba ukimgusa Yesu, ukigusa vazi lake unapona, mama akasema nitakwenda. Angalia. Ya, sasa tuanze tena mstari wa 25 ili inoge vizuri. Anasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia. Sasa labda nikuulize, wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye una kifungo, wewe ambaye una madeni, ufumbuzi wako unaotafuta wapi? Je, uko kama huyu mama? Umeenda kwa kila mtu, umezunguka kwa kila mtu, umezurura kwa kila mtu, unaenda kumlilia kila mtu, unaenda kumwambia kila mtu, umezunguka kutoka kwenye mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine kukopa. Kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, kwa ndugu mmoja kwa ndugu mwingine kukopa. Tumaini lako liko wapi? Je, uponyaji wako umeutegemea wapi? Kwamba umeambiwa kuna dawa hii imetoka, kuna dawa hii imetoka sasa hivi unachanganya hichi na hichi na hichi kile utapona. Ama kuna daktari huyu bingwa amekuja, ama wanasema mpaka uende India, ukienda India utapona. Kwa hiyo unatafuta hela sasa hivi kwenda India. Wengine wamekuambia no, ukienda Afrika Kusini kuna specialist mzuri. Sikiliza rafiki, kuna watu wameenda Afrika Kusini wamerudi hapa maiti. Kuna watu wameenda India wamerudi hapa maiti. Tumaini lako liko wapi? Ujasiri wako uko wapi? Sasa sisemi ni vibaya kutumia dawa. No, no, no. Tumia dawa, lakini imani yako iko kwa nani? Dawa zinakusaidia tu, haziondoi ugonjwa. Zinakusaidia kudhibiti makali ya huo ugonjwa. Lakini anayeweza kukuponya mwisho wa siku ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo angalia sasa mstari wa 27. Anasema, mstari wa 27 anasema aliposikia habari za Yesu Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Bwana Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Sasa kumbuka nilikufundisha, ninapomwamini Yesu Kristo ninapewa zawadi ya imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu mama aliposikia habari njema inayomhusu Yesu Kristo kama mponyaji, aliposikia kwamba ukienda ukagusa vazi la Yesu una uwezo wa kupona, huyu mama aliamini. Alivyoamini, kumbuka nilikwambia kuamini ni kukubaliana na kuchukua hatua. Kwa hiyo huyu mama alikubaliana na zile taarifa, alafu akafanya maamuzi ya kuchukua hatua kwenda kwa nani? Kwa Yesu alipo, ili na yeye aguse. Alivyoamini kwamba akienda kwa Yesu kwamba atapona, akapewa zawadi ya imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati anagusa lile vazi, ile imani ya Yesu Kristo ambaye alikuwa amepewa kama zawadi na Mungu ndiyo iliyoelekeza hiyo nguvu ya Mungu ikaenda kwenye sehemu ambayo damu ilikuwa inatoka na damu ikakauka. Kwa hiyo anavyoambia kwamba binti, imani yako imekuponya, yes, ni imani ya huyu binti, lakini hii imani ameipata kutoka kwa Yesu baada ya kumwamini Yesu kama mponyaji wake. Kwa hiyo na wewe unayenisikiliza leo hii, utakapofanya maamuzi ya kumwamini Yesu kuwa ni mponyaji wako, utakapofanya maamuzi ya kumwamini kuwa Yesu ndiye anayeweza kukufungua, utakapofanya maamuzi ya kuamini kuwa Yesu ndiye anaweza kukulipia madeni yako, then utapewa zawadi ya imani. Na nitakapoomba, hii imani ambayo umepewa kama zawadi ndiyo itakayopokea hii nguvu ya Mungu ambayo imeshaachiliwa kwa sababu ya injili ambayo umeisikia, na hii nguvu ya Mungu itaenda kwenye eneo husika na itakuletea wokovu. Kama unahitaji uponyaji utapata uponyaji. Kama unahitaji kufunguliwa utafunguliwa. Kama unahitaji kulipiwa madeni, madeni yatalipwa. Kama unahitaji sijui mtaji na nini, kile unachokihitaji, hii nguvu itaelekezwa pale. Na nini? Na imani uliopewa na Mungu kama zawadi baada ya kumwamini kuwa Yesu ana uwezo wa kukutoa kwenye changamoto ulionayo. Kama uko tayari, umefanya hayo maamuzi, nataka tuombe sasa. Shika redio, tia mkono kwenye kifua, tia mkono kwenye kichwa, weka mkono sehemu inayouma, alafu nitaomba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Ibilisi unayetesa hawa ndugu na unayemtesa huyu ndugu, ninakuamuru ondoa mikono yako, mwachilie katika jina la Yesu Kristo. Unaondoka na dalili zako zote, kazi zako zote nazisambaratisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huna sababu ya aina yoyote kuendelea kumtesa huyu ndugu, kwa maana kwa damu ya Yesu Kristo yeye amenunuliwa, amelipiwa kwa damu ya mwana kondoo yenye thamani isiyokuwa na mawaa. Kwa hiyo huna sababu yoyote ya kuendelea kumshikilia. Katika jina la Yesu Kristo unaondoka. Naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Naamuru uhuru wa huyu ndugu. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo kwamba madeni yake sasa hivi, supernatural debt cancellation, naamuru kwamba kupitia Yesu Kristo ambaye ni Jubilee wa huyu ndugu, kwamba madeni yake yamelipwa. Asante Baba, kwa maana pia madeni yake watu wanaanza kumsamehe na mengine analipwa supernaturally. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natoa tamko na achilia baraka ya Abrahamu juu ya huyu ndugu katika eneo lake la uchumi. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Sasa wakati tunaomba, wengine mmesikia kama umeme unatembea kwenye mwili wako, wengine mnasikia joto kama kitu kinateremka katika mwili wako, wengine unasikia ubaridi katika sehemu ambayo ulikuwa, wengine maumivu yameondoka ghafla, yamekata, yameondoka. Ukiangalia uvimbe unayeyuka sasa hivi. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, rafiki. Kwa nini? Kwa sababu uliposikia injili, power ilikuja, na kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo umepewa zawadi ya imani, na hiyo imani imepokea. Kwa hiyo kuanzia sasa sema nini? Mwambie Mungu asante, naamini nimepokea uponyaji wangu. Asante, naamini nimefunguliwa. Asante, naamini madeni yangu yamelipwa. Anza kumshukuru Mungu, anza kumshangilia, anza kumtukuza. Unasema nimshangilie kwa kiasi gani? Shangilia mpaka furaha isiyokuwa na kifani imekukamata. Alafu ikikukamata, ukimaliza hiyo utajua hakika Bwana amekutendea. Utuandikie, tupe ushuhuda, usikae na kimya. Kumbuka yule mkoma akarudi, Bwana Yesu akafurahi sana, akasema hawakupona 10, wale kenda wameenda wapi? Amerudi tu huyu mgeni kuja kutoa shukrani na kumpa Mungu utukufu. Basi wewe mkoma, imani yako imekukamilisha. Maana yake nini? Unaporudi kutoa ushuhuda na kusema kile ambacho Bwana Yesu amekufanyia, maana yake ni kwamba na yale maeneo mengine yalikuwa yanahitaji kukamilishwa yanakamilishwa. Hivyo natarajia kusikia kutoka kwako ili ushuhuda wako uwatie na moyo wengine. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Usisahau kwamba jina langu naitwa Huruma Gadi na kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.